Hebu tafakari, uwe na mtu ambaye unamwita mpenzi na baadaye aje auwe mtoto na hata kumtupa kwa choo. Ni kisa ambacho kimeweza kutokea hapa katika kijiji cha Rurarebi, Bungoma, ambapo mwanadada huyu wa miaka 28, ambapo atatueleza majina yake, anasema ya kwamba baada ya kufariki kwa mmewe kulikuwa na mwanamume ambaye alimrithi, mwanamume wa miaka 70 alimrithi na baadaye ameweza kuwa mwanawe na kumtupa kwa choo, na si kumtupa tu kwa choo, bali alimuua na kumkatakata vipande vipande na kumtupa kwa choo mtoto wa miaka 8. Hebu tuweze kuzungumza na mamake, labda pengine kwako tueleze majina yako, unaitwa nani?
Majina langu ninaitwa Linda Nasimiyu Sangura kutoka Rarepi Milani.
Umesema Linda.
Linda Nasimiyu Sangura.
Una miaka mingapi Linda?
28.
Tueleze Linda, ilikuwa uko na watoto wangapi kwanza?
Kwa jumla nina watoto 10, wangu wakiweko watoto 4. Mwenye ameaga wamebaki watoto watatu. Walikuwa watatu, vijana watatu, msichana mmoja. Sasa ni kwa jumla nimebaki na watoto watatu wenye wako hai.
Na Linda, labda pengine kama tunaweza kukuuliza ilikuwaje ndo ukajikuta na hawa watoto wote? Mmeo alikuwa na wake wengine?
Mume wangu wakati nilikuja hapa kwa hii boma, nilipata mume wangu ako na watoto, mama bibi yake wa kwanza aliaga duniani na bibi ya pili akaoleka pale pengine. Sasa wakati mimi nilikuja kwa hii boma, nilipata watoto sio wangu, watoto 7. Nikiwa na mtoto mmoja wangu wakawa watoto 8. Sasa wakati tulikuwa tunaendelea kuishi maisha ya dunia, nami tukaongezea na mume wangu watoto watatu. Sasa mwenye ameaga ndio mtoto wake wa kwanza kwangu. Sasa wakati tuliendelea kuishi, maisha ikawa sawa. Sasa mume wangu kuanzia 2021 wakati alianza kuugua na ugonjwa mpaka 2022 mwezi wa 11 tarehe 10 Alhamisi saa 1 akiaga akiwa Bungoma hospitalini.
Alikuwa na ugonjwa?
Alikuwa anaugua mwili. Tulikimbiza yeye kila hospitali na haikuwezekana.
Walisema ni ugonjwa gani?
Alipasuliwa. Wakati alipasuliwa na ndio sasa akaanza kuwa nguvu ikawa kidogo kwa mwili wake. Na ikawa hivyo vile.
Ndio hiyo kupasuliwa, alipasuliwa alikuwa na ugonjwa upi ndio akapasuliwa?
Alikuwa kitu nyama ilikuwa imemea kwa mwili wake. Ndio.
Okay. So maisha yako na bwanako yalikuwaje wakati?
Maisha yangu na bwana yangu tulikuwa tu sawa. Hatukugombana, hatukupigana, tulikuwa tunaishi tu bwana na bibi. Sasa wakati mume wangu aliaga duniani na nikakaa nikawaza ndani ya maisha yangu, nikawa na machungu juu ya nyumba yangu. Na ndio nikafika 2024 ndio huyo mume mwenye aliua mtoto wangu akakuja akaniambia, mama, nataka nikusaidie kwa nafasi fulani. Na mimi nikaona machungu ninapitia ndani ya nyumba yangu na watoto wangu. Ndio nikaamua nikasema, kwa uchu nimepata kunisaidia, wacha nisaidie kwa maisha yangu. Sasa tumefika mwezi wa 6.
Ngoja kwanza, alikuwa akusaidie kivipi?
Kama mahitaji ya nyumba na mahitaji ingine.
So mmeo kabla ya kufariki yeye ndiye alikuwa anafanya kila kitu kwa nyumba?
Ndivyo.
So yeye alikuwa anafanya kazi gani?
Mume wangu alikuwa mtu mkulima. Alikuwa tu anafanya kazi ya shamba. Ndivyo.
Na wewe?
Hata mimi ni mkulima tu. Ndivyo.
So kwa sababu mmeo wakati anafariki alikuachia watoto wangapi?
Aliniachia watoto 10.
So wewe ikawa ni ngumu kulea hawa watoto 10. Wa kwanza na miaka mingapi? Wa mwisho na miaka mingapi?
Wa kwanza ako na miaka 23. Wa pili ni miaka Miaka 18, wa pili ako na miaka 19, sasa huyo mgonjwa mwenye amekaa hapo. Na wengine wenye wako shuleni, kuna mwenye ako na miaka 15, kuna mwenye ako na miaka 14. Alafu sasa wengine kuna mmoja aliaga duniani kwa watoto. Na watoto wawili, kuna mwenye ako na miaka 10, mwingine miaka 10. Sasa wangu na huyo mama mwenye sasa mtoto aliacha nyuma. Na mimi huyu mtoto mwenye aliaga alikuwa na miaka 8. Mtoto wa tatu alikuwa na miaka 5. Wa nne baba yake akiniacha naye alikuwa na miezi 5. Ndio saa amefikisha miaka 2. Ndivyo.
So katika ule ugumu wa kuwalea hawa watoto ukaona umepata msaidizi ambaye sasa huyu mwanamume alikuwa anataka usaidizi ya kusaidie tu ama alikuwa anakuja kukurithi?
Alikuja kunisaidia tu kwa machungu aliyoniona nayo. Sasa wakati tulikuwa ananisaidia, sikukuwa ninajua alikuwa anawaza mabaya kama hayo, akuja afanyie mtoto wangu kitendo ya unyama kama hayo.
So katika kusaidiwa na huyu mzee mliokuwa mnaishi naye kama bibi na bwana.
Sasa yeye alikuwa anakuja siku kama ya leo amelalia hapa, siku ingine analalia kwake juu bibi yake alikufa. Yeah, na mimi wakati nilichukua huyu mtu nilisema yeye hana bibi, mimi sina bwana, nisichukue mtu wa bwana wa bibi akuja akinikongea kwa nyumba yangu. Ndio maana nikasema huyu hana bibi, mimi sina bwana, wacha tuishi na tulinde hao watoto. Ndio maana nilifika mahali hapo.
So mume akifariki alikuachia watoto wangapi walikuwa shule?
Mume wangu akifariki aliniachia watoto wenye walikuwa shule, walikuwa watoto 8. Na hao watoto 8, kijana mkubwa fees ilikosekana akawacha kusoma. Sasa nikisema hivi ako Nairobi. Msichana akaona maisha ni magumu akaoleka. Alafu wenye wamebaki shule, wenye nilikuwa napeleka shule, wenye wako hai walikuwa watoto 6. Na hao watoto 6, watano wako shuleni, mmoja huyu ako nyumbani ni mgonjwa. Nilijaribu awe shule lakini sikuwezekana peke yangu. Na ndio maana anakaa kwa boma hivi. Juu mahitaji, mimi sina mapato, bali ninatoa tu kwa shamba kama nimepanda chakula ndio nipate pesa nikitoa kwa hiyo chakula. Sina mapato kweli.
Sasa hiyo shamba ambayo unalima ni kiasi gani?
Shamba yenye ninalima mimi, baba yangu mkwe hajatukatia shamba, lakini alitupea nusu, ndio hiyo shamba. Hiyo ndio ninalima.
Tueleze kuhusu huyu jamaa akija mkaanza kuishi kama bibi na bwana. Umesema alikuwa anakuja hapa mara wakati mwingine anaenda kwake. Ni kama sasa wewe ulikuwa umemchukua kama bwana, yeye alikuwa amekuchukulia kama bibi.
Ndivyo.
Maisha yenu hapo yalikuwa kwaje ndio ikafikia mahali kwamba sasa anaua mtoto?
Huyu mwanamume wakati alikuja kwangu, na mimi nikamuona, nikamkaribisha kama bwana. Sasa harakati tuliishi na yeye na nikaona mwenendo zake asinifurahishi juu ya maisha yangu.
Unamaanisha nini?
Alikuwa akikunywa pombe, anakuja ananirarua manguo juu kwa nini, kama watoto wangu wameniangalia. Alikuwa ananitusi matusi mabaya watoto wangu akiua. Sasa wakati
Matusi sasa kama gani?
alikuwa ananitusi mimi ni malaya. Na mimi nikamwambia nitakupeleka polisi. Juu mimi mume wangu tangu tuishi na yeye hajai kunitusi, hajai kunirarua manguo mbele ya watoto wangu.
So kufikia kwamba anakutusi malaya, ina maana kuwa labda pengine ulikuwa na mahusiano na wanaume wengine?
Hapana. Mimi tangu akuje kwa nyumba yangu hakuna mtu amewahi kuja kugonga mlangoni mwangu. Hakuna.
Na wewe ulikuwa huoni kama labda pengine wewe una miaka 28, yeye ana miaka 70.
Hiyo age gap yote ulikuwa haikuwa inakusumbua?
Sasa wakati mimi niliona alikuwa ni mtu wa kuchunga watu. Ukitoka ukienda kwa toilet anataka aone umekaa mara ngapi, umekaa masaa mangapi. Sasa mimi wakati nilimuona akaanza vituko yake, na mimi nikamwambia hakuna haja tukae na wewe na unaniumiza ndani ya moyo wangu, afadhali tuachane. Sasa wakati nilisema tuachane na yeye, ndio akaanza kusema nitakutunga kisu. Mimi nikamwambia mimi nitakupeleka mbele. Nikapeleka nikapika ripoti kwa mkasa. Nikaambia mkasa mimi nimeishi maisha lakini maisha ni machungu mno. Wakati huyu mtu alikuwa ananitishia kisu. Na mimi mkasa akaenda akampigia ripoti, pale huko unaishi usirudi huko. Na akaambia mkasa huko siwezi toka kama sijafanya kitendo.
Mkasa sasa ni
Mkasa wa kijiji hiyo.
liguru. Ni kama liguru.
Ndivyo. Sasa mimi wakati alikuwa tunasumbuana hivyo, na ikafika siku ya Jumanne, na mtoto wangu kijana mkubwa. Huyu mtu bila wakati alikuwa anaambia mtoto wangu ukitoka shule nini saa 7, ukitoa uniform unakimbilia kwa mahindi, mama yako asikuone, na ukimbia ukuje nikununulie kwinja na tona na vitabu mbili na penso. Sasa mtoto wangu wakati alitoka shule, ye naye alijua tu anaenda kununuliwa kwinja na tona na vitabu. Hakujua anaenda kuchinjwa kama mnyama hivyo. Hata mimi sikujua kama mtoto wangu anaenda kufika mahali kama hapo. Na hiyo siku yenyewe niliamka nikaenda kwa huyo mzee mara nne peke yangu. Nikaenda nikapiga ripoti kwa mkasa, nikamwambia mimi mtoto wangu amepotea. Wakati nilifika kwa huyu mzee na alikuwa amefunga mlango, anaondoka anaenda kukunywa pombe. Na nikamwambia nipe mtoto wangu. Aliniambia mimi mtoto wako hajakuja hapa. Sasa wakati nikaanza kukimbia mama peke yangu, ninakimbia nijue mtoto wangu ako wapi. Nikawa ninasumbukana ndani ya moyo wangu, mtoto wangu amepotelea wapi. Sasa wakati huyu mzee aliona tukaanza kunini, mambo ikawa mzito, na akaondoka kwa boma, akaenda kuishi pahali pengine. Sasa mimi hao watu wa hii boma wakati walikuwa wanakuja kunisukuma, tunataka mtoto wetu. Na mimi nikawaambia mtoto wenu kuna mwenye alichukua na ako mahali fulani. Sasa tangu hiyo siku ya Jumanne mpaka siku ya Jumatatu saa 7 ya usiku, wakati nilikuwa kwa nyumba na wanakuja kuniita, kuna mtu amepatikana kwa ofisi ya nini, kwa choo. Sasa mimi kuenda kuangalia ni mtoto wangu mwenye alikuwa amepotea siku ya Jumanne tarehe 16 mwezi huu.
So ilikuwa ni kama almost one week.
Ndivyo.
Na kitu kikubwa haswa ambacho huyo mzee unafikiria anaweza kuwa alifanya mpaka ilifanya akaua mtoto wako ni kitu gani?
Kitu yenye ilifanya mimi wakati nilimkataa. Yeye alikuwa amesema amekuja kuishi. Na mimi kitu yenye ilifanya nikamkataa, kweli mtu anakojoa kwa masufuria za watoto wangu zenye ninapikia yako, anakojoa kwa nyumba yangu na ni watoto wako wazima. Nikamwambia hapana, unaniharibia watoto wangu, afadhali tuachane, kila mtu aishi maisha yake.
Unamaanisha nini ukisema alikuwa anakojoa kwa sufuria?
Alikuwa akikunywa akilewa, anaamuka tu na anakojoa kwa masufuria.
So hilo ndio jambo lilimkasirisha wakati ulimwambia mwachane.
Ndio. Mimi ndio hiyo tu ndio ilimkasirisha wakati mimi nilisema mimi sitaki kuwa nawe tena, ninataka niishi maisha yangu na watoto wangu kama vile ulinipata nikiishi. Sasa hiyo ndio ilifanya na akasema ananipa vitu yangu yenye nilimsaidia.
Asiponipea siwezi toka hapo bure.
Vitu gani sasa?
Kama usaidizi ya nyumba vile
Sasa alikuwa anataka wewe umpatie, umlipe.
nimlipe. Sasa kumlipa ndio
Sasa alikuwa anakuambia vitu kama ngapi ama pesa ngapi?
mimi hakukuwa anasema pesa, lakini alikuwa anasema tu asiponilipa vitu yenye nilimsaidia kwa watoto wake, siwezi toka kwa hii nyumba bure. Na mama, mimi nikiongea hivi inaweza kuwa saa hii hata mimi ndio ningekuwa nimechinjiwa kama huyo mtoto wangu. Ningelikuwa mimi saa hii ndio ningechinjiwa kama huyo mtoto wangu vile alikatwa vipande hivyo.
Na sasa huyu mzee amefanya hivyo katika boma, katika hii familia. Unasema kwamba bibi yake alifariki. Bibi yake alikufa vipi?
Bibi yake aligonjeka,
Na watoto wake?
watoto wake wako.
So wanasema nini kuhusiana na hiki kisa ambacho mzee aliua mtoto wako, na pia walikuwa wanaonaje hiki kisa ambapo amekuwa sasa we mtoto mdogo, yeye mwenyewe miaka hiyo yote watoto wake walikuwa wanasema nini?
Sasa watoto wake walikuwa wanamwambia, baba, wewe ni mkubwa kwa huyo mtoto, ungeenda huko juu huyo mtoto ni rika yetu. Sasa wakati watoto wake walikuwa wanamwambia, baba, usijaribu kuenda huko, anawaambia nitawachinja. Hata kuna kijana mwenye alisema, mimi baba yangu amenichosha kwa boma, kupitia kwa mapanga anataka kunikata mimi. Sasa akashindwa afanye nini. Sasa mimi mtoto wangu wakati alipotea, nikaanza kupika ripoti, mtoto amepotea na ni mtu fulani amechukua mtoto yangu. Na sasa watoto wake nao hawakujua kama baba yao anaweza kufanya kitendo kama hiyo. Ndio wakakuja wakasema watoto wao wakubwa walipotea tu na hawakujua watoto hao walienda wapi. Ndio wakaanza kujiuliza pengine baba yao alichinja hao watoto kama vile alichinja mtoto wangu. Sasa wakati alifika kwa hiyo point na watoto wake wakasema afadhali hata akufe na sisi tuishi kwa amani kushinda kutuaibisha sisi. Ndio maana alifika mahali kama hapo.
So polisi walikuja wakatoa hizo vipande wakapeleka mochari.
Walitoa. Sasa wakati walitoa siku ya Jumatatu hiyo, na hiyo siku ndio huyo Musa aliuawa.
Alipatikana wapi? Umesema alikuwa ametoka nyumbani.
Huyu mzee walitafuta tu yeye siku mpaka wakamupata kuna mahali inaitwa Temba Temba. Huko
Ni kama distance gani kutoka hapa?
ni mbali tu, ni kama ni kutoka hapa kuenda Kimilili.
Aha. Walivyompata?
Sasa wakati raia wakati walimupata na wakachukua machungu ya mtoto wangu, ye naye walimuua kama vile aliua mtoto wangu, ye naye alichomeka tu.
Walimpiga wakamuua na wakamchoma.
Ni wakamchoma. Mimi yenye inaniuma ni mtoto wangu, juu mtoto ni wa ukoo, watu wenye wamekaa hawa, na ni machungu yenye ninapitia ndani ya moyo wangu, juu nilichukua mtu sio wa ukoo na amekuja ametenda mambo kama haya.
So una regret kufanya mahusiano na huyo mzee?
Ndivyo
Unasema labda pengine kama haungehusiana naye labda pengine mtoto wako hangefariki.
angefariki.
Mtoto wako mwenyewe alikuwa na miaka mingapi na labda alikuwa mtoto aina gani?
Mtoto wangu alikuwa na miaka 8, ni mtoto mwenye alizaliwa mwaka wa 2016 mwezi wa 7 tarehe 18 Jumatatu saa 10:10. Alizaliwa Bokoli hospitali. Na huyu mtoto alikuwa ni mtoto mzuri, alikuwa mtoto mwenye anapenda kusalamia watu, hakukuwa mtoto wa maneno, na alikuwa mtoto angelikuwa sahi, angekuwa mkubwa, hata huko mbeleni angenisaidia.
So baada ya haya yote tunaona kuna mikutano zinaendelea na pia labda pengine kuna mambo wanafamilia, wanajamii wameongelelea.
Labda pengine ni baada ya haya yote, baada ya hicho kisa, na umesema kwamba wamekuwa wakikusukuma kwamba wanataka mtoto na baadaye mtoto akapatikana amefariki. Wanakuambia nini kuhusu kifo cha mtoto?
Sasa siwezi jua juu hawa vile wamekaa hivyo ndio wamekuja mara ya kwanza na mimi sijakaa nao na tangu mtoto wangu tumupate kwa choo. Sasa siwezi jua watanipitishia kwa mangapi, lakini ninakubali kwa Mungu. Si kama singechukua huyu mtu niweke kwa nyumba, hii haingefanyika. Lakini shida ilifanya nikamuweka kwa nyumba yangu. Ningelikuwa na mapato, singechukua huyu mtu niweke kwa nyumba yangu.
Kando na mahitaji, chakula ya nyumba, kitu kingine kipi ambayo mzee alikuwa anakusaidia?
Alikuwa tu anasaidia tu mambo ya nyumba, chakula tu, lakini shamba hakuna.
Tuseme kwa siku alikuwa anakupatia kama pesa ngapi?
Kama wakati alikuwa akitoka, kama amepata 200 alikuwa ananipea. Siwezi kataa, alikuwa ananisaidia.
Sasa na hiyo ndo unanunulia watoto chakula.
Ndivyo.
Kuna na umesema kwamba sasa wazee ndo wamekuja wamekaa mara ya kwanza. Kisa kama hiki ama visa kama hivi vishaitokea eneo hili, na labda pengine kwako unafikiria ni kitu gani, hofu yako ni gani haswa? Kitu kipi kinaweza kukufanyikia?
Mimi vile nimekaa hivi, niko na waza ndani ya moyo wangu, niko najiuliza, pengine hao vijana ya huyu mzee mwenye ameaga duniani, pengine wakuje wanifanyie kitendo, hata nimekaa na wasiwasi. Ndio maana nilisema hata hapo mahali nitakaa, lakini nitakaa na wasiwasi, siwezi jua nini itakuja kunifanyikia kesho hii.
Na unafikiria labda pengine wanafamilia wa hapa, labda pengine wanaweza kuambia uondoke baada ya kifo cha mtoto wako ambaye ni damu yao.
Sasa hapo ndio nimengoja nione juu sijakaa na hao, lakini kuna machungu ninapitia ndani ya moyo wangu. Kuna wenye wanakuanga na usaidizi, anaweza kuniona niko napitia machungu, hata pengine watoto hawajakunywa chai, na wananiletea kama maziwa, sukari, yani wanaona hali yangu yenye napitia. Na ningelikuwa mimi mwepesi roho yangu, mama singekuwa nimeishi hapa tangu mume wangu aage. Lakini ninakubali kwa Mungu kwa machungu iliyonifanya ndio nikafika mahali kama hayo. Hata kuna wenye wanasema mimi mwenyewe ndio kiini nilifanya mtoto wangu akakufa, lakini ninasema Mungu aliye juu mbinguni ajue maisha yangu.
So kitu kipi haswa ambacho wewe unataka kifanyike labda pengine kufuatia kifo cha mtoto wako?
Mimi ningetaka mtoto wangu ameaga duniani, nisije nikajikuta tena kwa mambo kama haya, na ninataka kama serikali inasikia kilio changu na wanisaidieko hapa mahali, hata watoto nikiwa na usaidizi sitatamani kufika mahali kama hapo tena. Na niishi na nilee hawa watoto wenye wamebaki nyuma, nisijikute kwa mambo kama haya tena siku ingine, Mungu akipenda.
So usaidizi aina gani ambayo wewe unataka usaidiwe?
Ninataka maisha yangu ibadilike, nami nikae kama wenzangu. Sitaki maisha yangu nikitembea nikilia njiani, nikitembea nikitafuta kibarua ndio nilishe hawa watoto. Natamani nami nikae kwa maisha hata nipate biashara, hata nami nifanye, nikipelekea hawa watoto shuleni nikiwalipia, itakuwa rahisi.
Labda pengine ukisema kusaidiwa, mtu anaweza sema labda akupe kazi or something. Umesoma mpaka wapi?
Mimi nilisoma mpaka nilifika class 8, juu nilipitia changamoto ndio nikafikia hapo. Mimi nililelewa kwa ujomba kutoka nikiwa na miezi 3, nyanya yangu wa kuzaa mama ndiye alinilea mimi. Ndio nikafika miaka kama nimefika hapa hivi.
Mamako, babako?
Mama yangu wakati aliniacha kwa nyanya yangu, nyanya yangu ndiye alitembea na mimi Mpaka nikakuja nikafika mahali kama hapa.
Alikuacha huko alafu akaenda akaolewa.
Ndivyo.
So hakuwa irudi.
Mama yangu, mimi nikiona mama yangu nilikuwa nimefikisha miaka kama 5 hivi, wakiniambia huyu ndio mama yako.
Na babako?
Baba yangu nikimjua, nilimjua na miaka 10. Lakini maisha yangu yote, makao yangu yote, nililelewa kwa nyanya, kwa uchomba yani. Sasa kuna changamoto niliyopitia, ndio nikajikuta nimeoleka mapema. Na ningelikuwa na wasaidizi wakati ile, nami ningekuwa mbali. Pana mimi natamani nirudie Mungu na niambie Mungu maisha yangu ya machozi haya yabadilishe, nami niwe kama wenzangu. Nisipitie machucho kama haya, ikiwa majaribu ikinipitia, nikiwa na machucho ndani ya moyo wangu, nikikata mabaya juu ya maisha yangu na watoto wangu. Nami ninatamani kuna siku nitatoa ushuhuda, nitasaidia mwingine kwa yale ninapitia.
Kwa hao watoto wako wadogo, kuna wenye wamekuwa wakikuuliza mwenzao wako wapi?
Hawa watoto walijua tu baba aliaga duniani, pengine wa miaka
Huyu mtoto wako mwenye amefariki, hao watoto wako wadogo wamekuwa wakiulizia mwenzao wako wapi?
Ndivyo. Sasa wakati walikuwa nauliza huyu mtoto wakati alipatikana, wakatoa vipande kwa choo, kuna masimu wenye walichukua kwa masimu walikuwa nawaonyesha. Hao watoto wanajua huyu mama anapitianga changamoto, na changamoto yenye nafanya mimi ninaishi na hao watoto juu wanajua tu mimi ndio mama yao. Naye hata kitendo kutendeka, hata hao nao hawakufurahia.
Sasa sisi tunatumai ya kwamba mambo yote yatakuwa sawa, na katika mazishi nitaweza kumpumzisha mtoto kwa amani, na kama ulivyosema utamrejelea Mungu, utarudi kanisani, tubu, uishi maisha yako, na pia tunatumai ya kwamba msaada utaweza kujitokeza labda pengine kwa viongozi. Lakini wakati niulize tu mwisho kabisa, now that umesema kwamba unahitaji msaada hususan kwa hawa watoto, uliaienda kwa MCA, MP, governor kusaidia ndo kabla hujajiingiza katika swala la kuwa na huyu mzee, na haukupata usaidizi wowote wa kusaidia watoto?
Mimi huyu mheshimiwa wetu ni mzuri, anasaidia, lakini yeye naye ako na kusaidia watu wengi. Sikatai kama ako na kitu ananisaidianga, sikatai. Lakini sasa kwa watoto kweli yeye naye anaona ni machungu mno. Sasa mimi ninaonanga kwenda kwake kila siku, ninaona ni kama ni machungu. Juu yeye naye analisha wengi wenye hawana wazazi, wenye wako na wazazi, na anavumilia. Juu yeye ni mheshimiwa.
Sasa asante sana, ni story ya kutamausha ambayo tumeweza kuzungumza na Linda. Linda ambaye mtoto wake aliuawa kukatakatwa vipande vipande na kutupwa kwa choo na mtu ambaye kwake alimdhania ni mpenzi, kwake alimdhania kwamba ni mtu ambaye wamekuwa wakiishi naye baba mlezi. Lakini baadaye kidogo tutaweza kuzungumza na wazee hapa na viongozi wengine kutaka tu kujua ni kipi haswa kitakachofanyika iwapo kama kutafanyika tambiko na ni yepi yanastahili kufanyika haswa kuhakikisha kwamba wananadhifisha eneo hili na pia familia hii ili kisa kama hiki kisiweze kutendeka na pia kusiwe na mikosi ambayo itafuata familia hii.
Kwa majina naitwa Jackson Seme wa Kwabubi, msimamizi wa ukoo, na ukoo yetu inaitwa Barefu. Sasa kulingana na hiki kitendo, kulingana na sisi Barefu, Na kimila ya Wabukusu, hii ni kitendo mbaya, kitendo mbaya sana. Kama mtu ameulia kwa njia hiyo, kuna vitu huwa tunafanya. Hii kitendo kwa Kibukusu tunaita kumurwe. Kwa Kiswahili siwezi kufafanua. Kumurwe. Sasa kulingana na sisi, vile mtoto wetu ameuliwa, wana ukoo wale ambao tuna suspect wanaitwa Balunda. Sasa kulingana na kimila, Balunda wanatakiwa sasa walipe hiyo malipo ya kumurwe. Na malipo ya kumurwe ni ng'ombe. Inaweza kuwa ng'ombe 50, inaweza kuwa ng'ombe 40, inaweza hata kuwa ng'ombe 100 kulingana na vile utaratibu wa koti, kwa sababu kuna hiyo mambo hiyo huwa inapelekwa kotini. Itategemea na uamuzi wa koti. Sasa sisi kama ukoo tunahitaji Balunda walipe kumurwe ya kwa marehemu, yaani walipe warefu kumurwe. Tunahitaji hiyo. Hiyo ndio kimila yetu. Halafu tukiendelea mbele ya vile mambo ilikuwa, kuna vitu mingi sana vitoko vitoko hapo chini. Natakiwa kama tumetoa mtu kama kwa choo hivi vile tulitoa kwa choo, lazima tunaangalia kitu inaitwa kondoo. Kondoo inachinjwa, alafu familia, majirani na wengine wananawa kwa hiyo nini maji, ni maji sijui maji ni nini hiyo naitwa nani, buse naitwa nini, buse tu ile. Sasa buse kwa Kiswahili mnahitaji ile cho, ile mashishi ya kondoo ile iko ndani ya tumbo, tunaweka maji alafu tunanawa. Sasa kulingana na vile utaratibu huko, hiyo ndio desturi yetu. Nafikiri kama tuna ingine pengine MCA wangu ataongeza, lakini ndio nimesema wale ambao wanastahili kunawa kwa hiyo buse ni familia na majirani, watu wote ambao wanahusika wananawa hiyo maji.
Familia zote mbili ama familia moja?
Familia yani sio sote mbili, kwa sababu hiyo sasa itakuja huku na hiyo unajua hizo familia sasa kukutana sio kitu rahisi saizi, kwa saizi. Sasa sisi tutafanya yetu na hawa nao wafanye yao kama watafanya. Lakini tunanawa kama ukoo wa Barefu na majirani na marafiki.
Na mbona kondoo si mbuzi, si mnyama mwingine, mbona tu kondoo haswa?
Yeah. Sisi tunaamini kwa kondoo, hatuamini kwa mbuzi. Mbuzi inapatanisha. Mbuzi hata hiyo inafanya kazi, lakini inapatanisha. Kama umezaa mtoto nje ya amekuja na anataka kuunganika na watoto wa familia, tunachinja mbuzi kuunganisha hao watu. Yeah.
So kondoo inawatenganisha.
Sasa kondoo kulingana na sisi, hiyo sasa ndiyo inakinga. Sasa mambo mbaya kama hiyo ya ile ilifanyika, hatutaki irudie tena.
Na hawa ng'ombe ambao wako kwa ng'ombe, wataenda wapi na kitu kipi kitafanyika na hawa ng'ombe?
Yes.
Watafugwa kama ng'ombe wa kawaida ama?
Hawa ng'ombe hawezi kufugwa. Wakiingia jamii itakaa na ijue vile inaweza kuelekeza. Wanaweza kuuza wakafanyia kazi fulani, lakini sio ya kazi ya muhimu.
Hiyo ng'ombe haiwezi kufanya kazi ya muhimu. Utauza alafu wakawane pesa. Huwezi kufanyia kitu mzuri tena, huwezi kununua ng'ombe ingine uuza alafu ununue ng'ombe ingine atu ufuke. Hapana.
Na mbona muitishe ng'ombe ilhali haiendi kufanyia kazi muhimu?
Hiyo ni ndio utaratibu wetu kimila.
Sasa hizo pesa zinatumika kwa njia gani zenye mmeuza?
Hizo pesa sasa hazina utaratibu. Ukinipea mimi nitafanyia kazi yangu. Nitafanyia kazi yangu na ni ya kukula tu. Sio kitu ya kuweka tena ununue kitu uweke. Tena huwezi kulipa fees, huwezi kufanyia nini. Hiyo pesa sisi kama ni ya laana. Sasa huwezi kufanyia kitu ya muhimu.
So bado koti haijaamuru. Mlishapeleka haya mambo kotini?
Hatujapeleka kotini. Hata hatujafika uamuzi wa kupeleka ama hatutapeleka, kwa sababu pato tunakaa, pato tunaendelea kukaa, tutakuja na solution baadaye. Yeah.
Hiyo baada ya hizi ng'ombe kutolewa, ndio sasa ndio njia moja ya kupatanisha familia mbili, ama baadaye tena mtafanya kikao na familia nyingine?
Hakuna kikao. Yaani mkisialipana, unajua kitu kama hiyo, kama ingekuwa zamani, hii familia haingekuwa hapa. Familia yote haingekuwa hapa. Kulingana na kimila yetu, haingekuwa hapa. Lakini unajua sasa hii watu wameingia makanisani, ndio naona hata hawajafanya kitendo baya hapa. Lakini bure zamani yote wangewacha hiyo shamba hapo. Hawangekuwa hapa, hata mtoto mmoja hawezi kuonekana, hata mjukuu angeonekana hapa, kulingana na kimila na ya wazee wa zamani. Maneno ya saa hizi unajua kanisa imepunguza vitu mingi.
Na nikiendelea na mazishi kwamba endelea kwamba mnakutana kuzungumzia masuala ya mazishi, na hiyo siku ya mazishi kitu kipi kitafanyika?
Yes.
Mtakuwa pia na matambiko, kutakuwa na nini, vitu vitakavyofanyika hiyo siku?
Hapana. Sasa hiyo siku itakuwa tu kanisa, vile nimezungumza maneno ya kanisa imepunguza vitu mingi. Sasa itakuwa tu maneno ya kanisa, kanisa ifanye kazi, alafu tusike. Tukishatoa huko, anatakiwa tu afike hapa na kuwekwa. Si ati atalala. Sasa hakuna kitu kingine tutafanya, ni kusika tu. Yeah.
Na kando na kukanyaga yale vitu mmesema, ni kitu ambacho kitafanyika kwa familia ambaye ni mama na mtoto, ama bado kuna kitu kingine kitafanyika?
Hiyo kimila yetu tutaifanya. Na vile tutaangalia kitu gani nitakana, tutaita tena mkutano kama tutakuwa na kitu. Alafu tuongee kama tuna kitu. Naweza ita mkutano baadaye kama tuna kitu tuongee.
Labda visa kama hivi ni visa ambavyo vinatokea mara kwa mara eneo hili, ama ni kisa cha kwanza?
Kulingana na mimi, majority hata sijawahi kwa hii area, hii area inaitwa Bokoli location, Bokoli ward, hata Webuye constituency, Bungoma County, hata even Western, sijawahi kusikia ama kuona kitendo kama hiki. Sijawahi. Imekuwa ni kitendo mpya kwangu. Yeah.
Sasa iwapo huyu mzee hangeuawa, ni kitu kipi kingefanyika?
Yes.
Iwapo angekuwa hai?
Kulingana na vile utaratibu unaenda, kama angekuwa hai, sisi tungestaki yeye stroke uko yake. Yeye stroke uko yake. Alafu ndio maneno ya ng'ombe, maneno ya nini ndio ionekane. Yeah.
Bado angekuwa hai mngeitisha ng'ombe?
Si ndio akiwa hai ndio tunaitisha ng'ombe saiti.
Oh.
Na vile amekufa bado tuna taswisi kidogo.
Pengine labda nyinyi mnakusudia kuitisha ng'ombe ngapi?
Kama sisi, kama angekuwa hai ningesema namba ya ng'ombe, lakini kwa sababu ameenda,
Kwa vile amefariki,
yes,
mnakusudia kuitisha ng'ombe wangapi labda?
bado tunaitisha. Kama tungekuwa tunaitisha, bado tungeitisha ng'ombe 100.
Majina naitwa Jack Kawa. Huyu ni mtoto wa ndugu yangu ambaye pia tulitahiri na baba yake mwaka moja siku moja. Na licha ya mimi kuwa MCA wa area, mimi pia ni wa ukoo, nikiwa patron wa ukoo ya Warefu dunia mzima. Pale popote Warefu wanapatikana, mimi ndio patron wao. Kwanza tunataka kusema pole kwa familia ya yale ambayo yalitendeka. Vile chairman amesema, sisi kama ukoo, hii si kifo tu ya kawaida, na tunaichukulia maanani ya kwamba haiwezi kuwa vile watu wanafikiria. Kama ukoo ya kijana, sisi tunaendelea na mipango yetu. Hatutaki tujue hiyo ukoo ingine yule mzee alifanya maneno nao wanaendelea vipi na mipango yao. Sisi kama ukoo ya Warefu tunaendelea na mipango ya kijana yetu, tumalize ndio tuchukue tena mwelekeo mwingine vile chairman ameshawaambia. Kijana tunapanga vile umeona kwa hii boma, tumekaa kama jamii na tunapanga mazishi ile tarehe tunaenda kukubaliana nayo, tulete kijana na kijana haiwezi ingia kwa nyumba, maana si kifo ya kawaida. Tukitoka hapa kama tumekubaliana tarehe na siku, ibada itakuwa inaendelea. Huyu kijana ibada itaendelea kama kawaida, si kama yule mtu amejinyonga. Yule mtu amejinyonga kwa kimila yetu hakuna ibada, hakuna kitu chochote tena, anasikwa usiku. Lakini huyu tutasika mjana kwa sababu si yeye mwenyewe alitakia kifo, ni mtu mwingine alilazimisha kifo ya mtoto. So kuna mambo kadhalika kadhalika itafanyika. Kwanza ile kondoo wamesema tutaita wale vijana walitusaidia kutoa hizo mapaki kwa choo, pia watakuja hapa tukishasika. Sasa hiyo naye itakuwa jioni kama saa 2 ya usiku, hatuwezi kufanya kama watu wanatembea. Tuite wale vijana walitusaidia kutoa, tufanye hiyo maneno yetu tumalize, ili tufunike. Ni kama tunafunika kwa sababu huyu ni kijana labda aliwawa kwa nguvu, na unaona mtu akiwawa kwa nguvu anaweza pika nduru. So tunataka tufunike hiyo nduru ya kwamba isiiche tena ikatokea kwa familia, kwa ndugu zake ama kwa mama ama kwa ukoo hii. Tukitoka pale tutaenda mpaka yule mtoto pia alikuwa hiyo usiku, tena tufunike huko, ili huyu mtoto asiseme ya kwamba mliniacha mahali fulani mimi nateseka. Wajua wanakuja wanasema mtoto analia ya kwamba mlimwacha mahali fulani anateseka. So tutaenda tena pia baada ya kusika, tuende kule alitupwa tena tufanye maneno yetu, ndio sasa tufunike tuje na yeye mpaka hapa tena. So tutakuwa sisi kama ukoo tumejifunika na huyo mtoto hatakuwa anaonekana akilia ya kwamba yako mahali na anaumia. So maneno ya kondoo mnaelewa, hata Yesu Kristo pia mnaona Abraham. Hii wajua hii maneno tunafanya iko tu kwa Biblia, lakini watu wameikeuza tu. Abraham pia vile alikuwa anaenda kutoa mtoto wake uhai sacrifice kwa Mungu, wakamwambia keuka huko nyuma. Hakuangalia na aone kondoo, I mean mbuzi ama ng'ombe, aliona kondoo. So pia sisi kama warefu tunaenda ya kwamba kondoo ndio huwa inamaliza kitu chochote ambacho tunatarajia kufanya. So sisi kama ukoo tumepanga hayo na tunasema tu ya kwamba tutaendelea hivyo. Maneno ya ng'ombe iko na hiyo, that's why unaona mpaka tutaenda kwa polisi, tuchukue barua kwa polisi, twende tuchukue affidavit, twende kwa court. So tukitoa hiyo mwili tutakuwa huru ya kwamba tumetoa, lakini baadaye hizi stakabadhi zote tunasema Nao hizi ndio sasa zitatusaidia sisi sasa kuanzia pale kesi. Na ndiposa tunasema kwa sababu ilikuwa tu mapaki ya mtoto, hatutaki akae sana. Ndiposa unaona tunaharakisha. Bure kama angenyongwa tu tungesema atulie, twende tufanye postmortem, basi ndio tufungue kesi, ndio sasa tuseme wacha sasa twende tusike, kwa sababu ndio tukuje tuendelee na kesi. Mama gani? Mama mtoto. Hiyo pia itakuja baadaye. Because unaona ile chanzo ya mtoto wetu kufa pia mama ako ndani yake. So sisi kama sasa ukoo yenyewe hiyo tutaongelea baadaye. Tukishamaliza tusike, tunaita sasa ukoo ya akina mama. Tuseme mtoto wetu alikuwa ametafuta ukoo kwenu na bahati mbaya mtoto wetu alikufa. Na sisi tukasema mama apaki alinde watoto wetu. Lakini sasa kwa yale ambayo yametokea, mna nyinyi kama ukoo ya msichana ama shemeji yetu, mko na lipi la kusema tu? Hao pia ninajua hao pia kuna kitu wanafikiria juu ya their needs now. Pia wanaweza kuja waseme ya kwamba pia sisi tunadai ya kwamba nyinyi mliua our niece. So unaona bado kuna safari hapa. Ukoo tatu kuna safari. Baada ya kusika hayataisha hivyo. Tutaita ukoo ya kina mama wakuje tuwaambie yaliyo chanzo ya kifo ya mtoto wetu mrefu ilikuwa ni nini, msichana wenu. Tuambie sasa itakuwaje. Nao pia wawe na la kusema. So kuna safari ndefu hapa. Maana hii kifo si kifo, ni kifo ya kwanza tangu mzee amesema, chama amesema, mimi nami tangu nisaliwe sijawahi. Huwa ninasikia tu kwa maredio, kwa ma TV, sijui huko Kakamega, sijui Busia mtu alikatakata mtu. Juzi niliona huko Nairobi, lakini sijawahi ona na macho yangu mbili yale ambayo nilifanya mtoto wetu alipitia.
Jina langu ni Nathaniel Matete, nikiwa chief wa Pokoli location. Nafurahi kuchukua nafasi hii kwa ajili ya kitendo ambacho kilitendeka hapa, nikiomba familia zote mbili siwe calm ili hayo mambo tuyamalize kwa njia inayofaa. Ningependa kuwasihi ukoo ya Barefu na ukoo ya Balunda watulie ili tuweze kuona chanzo cha mauaji ya mtoto mdogo kama huyu ilikuwa nini. Na ningependa hata kuwaambia wakati wa mazishi wapate kuweka amani ili kwamba mambo ipate kuendelea vizuri. Ni kitendo ambacho kilitendeka kikashtua watu wengi, ni kitu ambacho hakijawahi tendeka hapa hivi karibuni, na sehemu kwingi upande hii ya Bungoma ni ngumu sana kupata kitendo kama hiki, lakini kwa vile imetendeka, ningependa kuomba amani ikaweze kutawala pande zote mbili, ukoo ya Balunda, ukoo ya Barefu, wakaweze kutulia ili tuweze kujua chanzo na nia ya kuua mtoto ilikuwa nini.
Kutoka hapa kwangu mimi natumai ya kwamba tutapatana katika makala mengine yajayo. Naitwa Violet Auma.